Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, wapendwa sana mapadri, watawa, waumini wote, lakini kwa namna ya pekee kabisa baba yetu mpendeka Father Stephen Nyilawila. Nipo hapa kumshukuru Mungu pamoja nanyi na pamoja naye kwa makuu ambayo amemtendea. Basi kwa niaba ya watawa, lakini niseme kwa niaba yangu pia kwa ubinafsi, mimi naona kama tangu kuzaliwa kwangu nilinyanyuliwa muombaji. Mungu anasema anapokupa wajibu, anakupa waombaji ambao unaweza ukawajua au usiwajue. Sasa nilikuwa na tafakari mwezi ambao nilizaliwa, mwezi uliofuata Baba Nyilawila akawa padri. Na katika yeye anaposherehekea miaka 50 ya upadri, mimi nasherehekea miaka 50 ya kuzaliwa. Na cha ajabu sasa kikubwa, yani yeye amenisindikiza kwa namna ya pekee na ya ajabu. Yeye ni mtu ambaye ananiombea misa kila siku kwa mwaka wa 9 sasa. Sijui kama kuna mtu anatajwa katika misa ukiacha Baba Mtakatifu na askofu, kuna na mwingine ni mimi. Natajwa na baba akiniombea misa katika uongozi ambao Mungu alinikabidhi. Kwa kweli mimi hicho nakionaga hata watu wanaposema hongera kwa uongozi au hongera kwa kitu fulani umefanikiwa, nasema watu hawajui siri gani. Ni kwa sababu ya misa ambazo Baba Stephen Nyilawila ananiombea popote anapohamishiwa. Mwanzoni nilifikiri labda kwa sababu nimezaliwa Ukonga, wazazi wako pale na mimi ni mwanaparokia, nikawa nafikiri hizi misa akihamishwa nimekwisha. Lakini alipohamia Mbezi kahama na mimi. Alipoenda Kibada nasikia bado zipo. Jamani, mimi sina neno la zaidi ya kusema baba asante sana sana sana, kwa sababu kwangu sadaka ya misa ni sadaka kubwa zaidi kuliko yote. Pamoja na hayo, mimi nastaajabia sana unyenyekevu wake. Nadhani Mungu pia kwa namna ya pekee tu, kwa sababu nilikuwa pia mwanaparokia wa St. Joseph. Kwa hiyo nakumbuka nikiwa darasa la kwanza mpaka la 7 shule ya Kisutu, alikuwa anakuja kufundisha dini. Na nakumbuka kipindi chake tulikuwa tunakipenda kwa sababu alikuwa na vichekesho. Kwa hiyo akisikia tu Father Stephen kaja, tutajaa huko, tutafurahi, tutacheka. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye kiroho amenisindikiza sana na amekuwa mfano wa kuiga. Lakini zaidi sana kama alivyosema baba aliyehubiri, unyenyekevu wake. Baba asante sana, na naendelea kwa niaba ya watawa wengine kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya yale ambayo Mungu amekupamba. Tumsifu Yesu Kristo.